Hapa ni banda la Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, na hapa tuna zao la mpira raba, na NDC inasimamia mashamba mawili, moja liko Muheza Tanga na lingine liko Mang'ula Morogoro. Na mashamba haya kwa ujumla yana jumla ya hekta 1423. Na katika maonyesho haya tumeleta zao hili ili kuweza kuwaelimisha wananchi ili waweze kuhamasika kulima zao hili. Zao la mpira lina matumizi mbalimbali, mojawapo ni kama kutengeneza magodoro ya sponji, kutengeneza soli za viatu, kutengeneza vifaa vya plastiki kama unavyoviona hapa, kutengeneza gloves, kutengeneza matairi ya magari, baisikeli na pikipiki na vifaa kama hivyo. Lakini pia imekuwa na matumizi mengi mengi kulingana na mtumiaji. Katika zao hili tuna mbegu hapa, mashamba yetu yanatoa hizi mbegu, na hapa tuna mbegu za mpira ambazo ni punje zinadondolewa kutoka kwenye miti, alafu sisi tunazisia, tunatengeneza miche kama inavyoonekana hapo, alafu tunahamisha shambani kwa ajili ya kupata miti ya mpira. Miti ya mpira ni miti kama ya muda mrefu kama miti ya mbao, na tunaanza kugema mti unapokuwa na kipenyo cha sentimita angalau 50 ili kuweza kupata utovu mwingi. Na mara nyingi miti hii inagemwa wakati wa usiku, na sababu moja ni moja tu kwamba wakati wa mchana mmea unatengeneza chakula chake, photosynthesis process. Kwa hiyo inakuwa kama unanyang'anyana chakula mmea na wewe mgemaji. Lakini wakati inapofika wakati wa jioni, stomata zinafunga, kwa hiyo transpiration inakuwa ni ndogo, haipotezi maji mengi, kwa hiyo chakula kinakuwa kina tembea kwenye gome la mti na unaweza ukema ukapata utovu mwingi. Kwenye ekari moja unaweza kupata miche kati ya 160 mpaka 337 kutegemea na umbali kati ya mche na mche, lakini pia kutegemea na umbali kati ya mstari na mstari. Kwa hiyo ni hitaji la mtu ya kwamba anaamua apande katika umbali gani. Unapogema, sisi kwenye miti tunagema utomvu kwa kutumia hiki kisu ambacho tunagema utomvu unaoingia kwenye kikombe, tumetega kwenye kikombe. Baada ya hapo ule utomvu tunaenda kuchakata kupata mpira ambao ndio huu unaonekana ni shiti, na ambayo sasa hii ni hiyo malighafi ambayo inaweza ikanunuliwa na mteja kwenda kiwandani. Lakini pia utomvu una soko lingine ambalo linatengeneza kama gloves kulingana na umbo la kile inaweza kutengeneza, na kuna wateja ambao wanahitaji sasa hivi utomvu ambao ni latex kwa ajili ya kutengeneza product mbalimbali. Lakini huu mpira unapokuwa umetengenezwa unachukua shape ya shape ya au umbo la kifaa kile ambacho unatengeneza. Kwa mfano, hii shiti imetengenezwa kwa kutumia hii tray, na ndio maana inafanana na tray, inachukua umbo la tray. Kwa hiyo inategemea, lakini ukiangalia hizi hapa inaitwa ni mabaki yale ya mpira ilibaki kwenye kikombe, inaitwa kaplam. Kwa hiyo inachukua umbo la kile kifaa unachokitengeneza. Kwa hiyo tunazalisha mpira na tunakaribisha wananchi wote waweze kuja kujifunza katika banda hili, lakini sio kujifunza kuishia tu hapo, lakini pia wawe wadau wa wazalishaji wa mpira ili kuweza kupata malighafi za kutosha kwa ajili ya viwanda vyetu, maana malighafi nyingi inaagizwa kutoka nje, ambayo ni gharama kubwa kwa mwenye kiwanda, ni gharama kubwa pia kwa taifa kwa ajili ya kupata hizo malighafi. Karibuni sana kwa ajili ya kuweza hizi zao, na linakupatia pato kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia linapatia kipato cha taifa kwa ujumla hata baada ya kuwa umezalisha kwa wingi zao hili. Lakini pia tunawahimiza wale wakulima wadogo wadogo waje tuwafundishe namna ya kuzalisha mpira, wawe ni moja ya wadau na washirika katika kuzalisha zao hili. Asanteni sana, karibuni katika banda letu la NDC.